Labda tumpe huyu nafasi sababu this one is a frontline worker, a clinical officer ambaye ana deal na kina mama at their lowest level. Sijui maoni yako kwa suala la maternal health care na umuhimu wa CHPs kwa facilities ni gani?
Shukran sana. Nimependezwa vile Mheshimiwa Cleo ameongea, lakini mimi nimesema natoka kule Matungu. Ningependa kuongelea mambo ya kule Matungu kwamba CHPs ni watu wa umuhimu sana, na hapa mheshimiwa amesema kwamba yeye akiwa gavana atatafuta partners ili waweze kusaidia hii maneno ya maternal healthcare. Hawa CHPs kwa mara mingi wameachiliwa kwa njia gani? Kwanza sisi wote tunajua kwamba CHPs wanalipwa shilingi ngapi? Ni shilingi 2500. Sijui kama ni mshahara ama ni stipend, lakini ni shilingi 2500 kwa kila mwezi. Na hiyo pesa
Ni kidogo tu Charles. Hapo ni national government inalipa, alafu county inaongezea. Ni sababu niliona hiyo program ya partnership ilianza.
Supposed to be a shared.
There's shared, yes.
It's supposed to be a shared.
Yeah.
It's half half, but ni shilingi 2500 kila mwezi. Lakini unajua kwa ukweli, tuambiane ukweli, maisha ya sahii, maisha ni ngumu. Wewe unapewa shilingi 2500 kufanya hii kazi yote kwa mwezi, na tena hiyo pesa inachelewa. Sababu mimi kwa mara mingi naongea na hawa CHPs. Juzi nilikuwa na wengine wananiambia kwamba in May and June they have not received hiyo shilingi 2500. Alafu mheshimiwa, kuna kitu ulisema about the partners. Like kule penye natoka, Matungu sub-county has a total of 350 CHPs. Eh? Like where I come from, Mayoni ward, we have 70 CHPs. And these CHPs, they work under something we call a CU, a community health unit, which carries 10 CHPs plus a CHU, hao watu hao. Sasa unapata kwamba huyu mtu unamhitaji mahali fulani, wewe unampea shilingi ngapi? 2500. Huyu mtu ukimhitaji mahali atafika vipi? Actually, previously we had funders, the partners as mheshimiwa was saying. Wakakuja, nadhani mshaiona hizi baiskeli za Buffalo.
Naam.
Wakakuja na hiyo program ya hizi mabaiskeli za Buffalo kusaidia hawa CHPs wakaweze kutembea kutoka point A to point B. But now we have a total of 350 CHPs in Matungu sub-county. Walileta bicycles, walileta ni 35 peke yake. So meaning in each CU, community health unit, kulikuwa kunapeana baiskeli moja. Kwa hivyo kitu ningeomba mheshimiwa kwamba hawa CHPs, kama vile mimi natoka Matungu, usafiri wao uwe rahisi, ndio tukitaka wafanye hii kazi yenye tunataka ku reduce these maternal things, ikuwe rahisi. Alafu kitu kingine, unajua kuna hiyo program ya SHA ambayo saa hii iko na vile Musa alikuwa anasema, lakini unapata mimi unanituma niende nikaregister watu maneno ya SHA, lakini mimi mwenyewe haunilipii hiyo SHA. Unajua it doesn't make sense because
So CHPs Ana SHA.
CHP hana.
no, it's all about registering. You have registered, you have it, but is it being paid?
No payment, yeah.
Remitted. And who is supposed to remit?
The county government.
The county government. Because this, tuseme ni mama, because it carries akina mama na akina baba. Wewe uko na familia yako pale umewabeba. Ukikuwa mgonjwa unapata hiyo SHA yako haijalipiwa. And mnajua vizuri kwamba kama huo unalipiwa hauwezi enda ukajilipia kando, so mpaka utangoja, so you will end up paying cash. So those are the challenges ambazo some of the CHPs wanapitia, na ningeomba mheshimiwa, such like things ndio vitu yafaa uangalie ukichukua usukani.
You've given, just before Marshall comes in, huh? You've given us a very good idea about the mobility of CHPs. Hii baiskeli mimi naona kwamba mobility of the CHP is very important. But to me, the mobility should be used to salvage life. Isikuwe tu ya CHP kutembea. Inafaa ikuwe kwamba, for example, kama mtu amezimia usiku wa manane, na unajua sasa hivi Kakamega County hatuna ambulance. Nakumbuka Kakamega County tulikuwa na ambulance za Red Cross. As we speak right now, Kakamega County naambiwa tuna ambulance moja peke yake ambayo ina serve 2 million people.
So mimi nasema kwamba hawa CHPs tunaweza wanunulia, na mimi napendekeza kwa wakazi wa Kakamega kwamba tunaweza wanunulia specialized motorbikes. Specialized motorbikes, because baiskeli pia ni kitu kidogo ya kitambo kidogo, kwa sababu Nabongo Mumia alikuwa anatumia baiskeli. Hatuwezi kuwa sasa hivi bado tutatumia baiskeli. Mimi ningependeza kwamba tununue specialized motorbikes so that hata kama mama mjamzito, unaweza kuwa umelinda huyo mama, umembeba vizuri miezi zake 9, lakini labor pains zinampata usiku wa manane na hawezi enda hospitali, atazalia hapo na labda mtoto anaweza aga. So mimi nita propose kwamba tukuwe na motorbikes ambazo ziko na kiti ndefu kubwa, mtu ambaye patient anaweza fungwa, anaweza kuwa belted vizuri, na CHPs wapewe hizo motorbikes. In terms of numbers, we might not buy motorbikes kwa kila CHP. We can concentrate these motorbikes. Eh? Tuseme kwamba in the nearest dispensary tutakuwa na motorbikes 5. Unaelewa? Ama 3. So that CHP ambaye amepigiwa simu kwamba kuna emergency fulani, anaenda kwa motorbike, anaenda pale na anajua kuendesha baiskeli na ama tutakuwa tuna recruit CHPs ambao wanajua kuendesha hiyo motorbike, anaenda kuchukua yule patient. Jambo la tatu, ukiangalia ile ratio, the current ratio ya CHPs kutoka kwa mfumo wa Oparanya, the ratio was 1 to around 90, 95. Eh? Sasa hivi ukiangalia ratio ya CHP mmoja anatumia ana serve how many households in Kakamega, utapata ni 500 household. It's too big. So mimi nitahakikisha kwamba nime recruit progressively, sababu unajua pia county haina pesa yote, to recruit progressively more CHP so that we reduce that ratio, kwamba CHP moja anaweza fanya nini, kuwa na households chache. So ni jambo tu la kufanya polepole na pia ku encourage hao CHPs wakuwe na morale. Kama mtu ana insurance, CHP mwenyewe ana insurance, ataenda kutibu aje? So hebu niambie Marshall, jambo hili la Oparanya Care, Baraza Care, Malala Care, Obama Care, Omete Care.
Obama Care.
Wewe unaonaje hii majina ya kisiasa kwa mambo ya afya? Sababu labda mimi simpendi Baraza. Utapata mama labda sema mimi sipendi, mimi sio mtu wa Baraza, sitaki kuingia kwa Baraza Care. Mimi sio mtu wa Malala, sitaki kuingia kwa Malala Care. Wewe, what do you think about this naming of the program?
Hapo kwa naming, unajua the moment una politicize matters health, it limits your delivery of services. And health is a very emotive issue. Na inabidi wakati una set up a program, the core objective should be to save lives. Ukikuja kwa maternal healthcare, nikimsikiza ndugu yangu Yusuf alisema the core objective of that was to reduce the number of deaths that happen during childbirth. Na tukiangalia ile data ya World Health Organization ina recommend kwamba ikuwe below 70 per every 100,000 births. In Kakamega, surprisingly, tuko 300, which means tuko almost more than 4 times of the current allowable rate ya World Health Organization. So the moment we start politicizing matters healthcare, it limits our operations, it limits impact, na pia it also limits continuity. That's why nikiwasikiza vile nimewasikiza hivi, mumeanza na Oparanya Care, mumekuja Baraza Care, na saa hii mahali penye mko vile nimewasikiza tuko kwa category inajiita no care. Hakuna chochote kinaendelea. So if we go back to the core objective na tuweke mikakati na misingi ambayo inaweza ensure continuity,